Mama, shikamoo. Sijambo, hatuonani bana. Uko busy na ziara na mimi niko busy. Ya. Mara mwisho tulipiga picha kwa ajili ya kumkomoa ex wangu. Ujumbe ulimfikia. Ameomba msamaha sana. Ila nimemwambia siwezi kukusamehe kwa kuwa swala lako lipo kwa mama. Kwa hiyo msamaha wako uko chini ya jamhuri. Kwa hiyo nimemwambia swala la msamaha wako ni swala la jamhuri, sio mimi tena. Kupitia ile picha mama pia nilipata madili mbalimbali. Ila changamoto ilikuwa moja, kuna madili mengine walikuwa wanasema twende wote. Nikakutafuta sana upatikane. Kuna kampuni moja ilipata dili nataka tutangaze wote mimi na wewe. Wewe ulikuwa unatakiwa uposti tu. Walikuwa wanatupa hela mama, ulikuwa unakula zako 7 na mimi 7. Nampigia Mheshimiwa Mavunde namwambia jamani, mama huko anatakiwa tukachukue hizi hela. Ya, na mimi mama nikushukuru sana. Wewe uongozi wako, viongozi wako wote, majina yao yanafaa kuwa viongozi. Kwa wale wenye watoto, kuna jina ukishampa mtoto sahau kabisa kupata cheo serikalini kikubwa. Yaani ukishamuita mtoto Chris hawezi kuwa mkuu wa majeshi. Yaani ni ngumu sana eti tupate mkuu wa majeshi aitwa Kamanda Chris. Yaani kuna watu kabisa wanaona kabisa aliumbwa azaliwe akue awe IGP. Aliumbwa azaliwe akue awe kamanda, kama kamanda wa Muliro pale unaona kabisa yes. Akionyeshwa hivi unaona kamanda. Ila siku tulikuja tukapata kamanda anaitwa Kevin. Ili taifa tunalijua. Wataanza kumuita Kevo. Kwa hiyo hata zile habari za MILLARD AYO zinaandikwa pale Kamanda Kevo anawashikilia panyarodi. Taifa linaanza kujiuliza anawashikilia au anamshikilia? Ya mama, unajua mtaani huko sisi tunamwamini sana MILLARD AYO. Yaani kila kitu unachokisema MILLARD AYO akipost unagundua kumbe ni uhakika. Hata ile picha tulipopiga hapa watu wakaniambia unajua umepiga picha na mama, mimi mwenyewe nikauliza mbona Millard hajapost? Ya, lakini mama pia nimesikia bunge linaisha sio muda. Dr. Tulia amenialika marathon Mbeya, sijui kama una taarifa. Sasa niliposikia bunge linafungwa alafu Tulia kaandaa marathon, nikawa nasema sije kuwa nakimbia na kinua mgongo cha wabunge. Ya, kwa mama leo najua tutapata picha nyingine, kwa hiyo zile kampuni ziendelee kutafuta. Jitahidi leo nipate namba yako. Wenzako wana namba yangu, kina Aweso, kina Mheshimiwa Mavunde, kina Dr. Tulia wana namba yangu. Kuna muda na posti meme nzuri wananiambia Saidi naomba hiyo. Mimi nilikuwa najua waheshimiwa ukichukua namba zao kila siku mnakuwa mnaposti mambo ya serikalini bwana. Juzi nimemshangaa Mavunde naye amemposti Dogo Pattern. Kaandika pale afande nilegezee kamba. Nikasema kumbe hadi waheshimiwa hii wanaijua. Kwa hiyo mwema hakikisha tunafanya hivyo. Ya. Mheshimiwa Tulia. Wewe uko sawa kabisa. Mama pia Tulia aga ananitumia umeme nikikwama. Mimi nimeshazoea kununua umeme wa 10,000. Kuna siku alinitumia umeme wa 200,000. Kwangu palipiga shoti. Nikawa namtafuta waziri wa nishati nimwambie nauza umeme, at least ile 200,000 nigeuze kuwa hela. Mama, cha kingine show iliyopita tulikuwa na Ommy Dimpoz hapo pembeni yako. Nimegundua maisha yanabadilika. Leo hujamuona. Unahisi ajaja? Amekuja amemweka backbench huko bwana. Ommy Dimpoz uko wapi ndugu yangu? Nyosha hata mkono tu. Upo pale. Nilikwambia maisha yanabadilika. Si nilikwambia kuna siku nitakusaidia. Si hivi nimekuonesha kwa mama. Mama, baadaye kama itakupendeza naye apate picha. Ni ngumu kwenda kuambia watu walikuwemo humu. Ya, lakini kwa kuwa leo ni siku ya habari, najua kuna habari hauna. Kwa hiyo nitakuwa nakupa. Ya, nasikia JSM wetu waga anamkopa Manara hela. Wanasema Manara Diamond pia naye aliazima 500,000 pale. Lakini pia Manara sijui kama ulisikia hii.
Yule mwanamke wake ambaye tulifanyiwa sherehe hapa hapa, washaachana. Lakini pia juzi nilikuwepo kwenye birthday ya mtoto wa Marioo. Harmonize alikuwa anacheza na Kajala bana. Wamerudiana nao mama. Kwa hiyo Harmonize inaonekana ni mtu anajua sana kung'ang'ania ugomvi mpaka ukaisha. Tumtumie hata kwenye ile vita ya Ukraine kule. Harmonize, shakuombea kazi huko muziki ukishinda. Yeah. Lakini pia kama kuna nafasi yoyote mama unaweza kumpatia, mpatie. Mapenzi yanamuendesha siku hizi haimbi. Mama, mimi nakupongeza sana, serikali yako inafanya kazi kubwa. Ya, moja ya kitu ambacho mimi waga nafurahi ni kwamba wa marais wote ambao wameongoza nchi yetu watoto wao waga ni wakubwa. Hatujawahi kupata rais ana kale katoto ka junior. Sababu huyo rais angeendesha ile taifa kwa shida. Yaani mama, ungekuwa na kale ka junior kadogo, kangekutesa sana. Umekaa zako hapo, kametoka nje. Unakaita ndani akataki, anakuambia kataka kucheza na Palambagana mpaka budi. Na asingekataa baba watu, anatoka nje anaenda kucheza naye. Kwa sababu mtoto wa bosi ni bosi pia. Ni bora kachezee watu. Unaenda nako mjini, kanafika pale kanasema kanataka sanamu la posta. Inabidi umtume Ridhiwani Kikwete akalivunja amlete. Utafanyaje? Kwa kuwa muda umeisha mama, na mimi naomba niishie hapo. Najua watu wengi watadhani eti kwamba leo nitaomba picha. Ya, kitu ambacho ni kweli. Mama, hii picha ya leo sasa iwe tofauti kama mabango siliyaona mama ile picha. Kwa hiyo umegundua kuna faida ukipiga picha na mimi. Kwa hiyo ya leo sitaweka mabango Tanzania tu. Kuna mabango nimeyasikia hapo kule Kenya. Kwa hiyo jiandae kujiona kimataifa mama baada ya picha. Ommy Dimpoz, mama ameshakuona. Ataamua yeye unapiga picha au upigi. Asante mama, naweza nikashuka nikaja hapo. Sasa.
Asante sana. Baada ya Saidi Saidi, sasa tunaendelea na bata. Lady JD on the stage.